Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwenyekiti, habari?
Ah, safi sana. Kwema?
Kwema.
Mko salama?
Tuko vizuri.
Mmeenjoy?
Tumeenjoy.
Safi, lete maneno.
Tuambie jezi tayari, jezi tatu, home, away pamoja na ile ya thank you. Tuambie matokeo ya wananchi mpaka hivi sasa.
Ah, sasa unakosea. Yanga leo hatujazindua jezi. Yanga leo tumetoa mtoko. Jezi subirini hizo timu nyingine. Leo Yanga tumetoa mtoko. Hii niliyovaa hapa hii, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kama hautaingia nayo ofisini kesho Jumatatu, basi mtu yote mwenye mpango wa kufunga ndoa hivi karibuni anaweza kuitumia mtoko huu akaenda nao ukweni. Kwa maana yake sisi biashara ya jezi tulishamaliza miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tumekuja na mitoko, tumekuja na vitu ambavyo watu watakwenda kuenjoy popote pale. Hizi zilizovaa, unaona mitoko hii? Chini unavalia yote na unawaka. Ni tofauti ya jezi na mtoko. Unajua ukitengeneza jezi unavaa tu na bukta ya kuchezea mpira. Lakini ukiwa na mtoko, ukiwa na track twende, ukiwa na jeans twende, ukiwa na nini track nyingine nyepesi twende, yani kila kitu kinakubali chini. Hiyo unavaa suruali ya kitambaa inakubali, unavaa jeans inakubali, unavaa nini mifuko minene humu kago zinakubali. Ukitaka kuvaa Timberland, wewe na wa zamani wewe unaonekana kile Timberland ya zamani kweli inakubali. Kila kitu kinakubali. Ndiyo maana ya mtoko. Ukizindua jezi maana yake unatafuta pensi ya kuchezea mpira ndio uvalie. Ukizindua mtoko, chochote unachokiweka kinakubali. Na hii nawaambia kina dada nyie, jaribuni leo nyumbani. Rudi nyumbani, kapige kisketi chako, alafu weka mtoko juu, utaona utakavyong'aa.
Bwana, baada ya kuondoka
Kama ulikuwa unatembea miezi mitatu, hamna mtu anakuita, anakusalimia, anakusimamisha, anakuomba namba, na washauri dada zangu, mtoko umetoka. Huna tena haja ya kwenda madhabahuni kusumbua wachungaji. Pepo sijui toka, huyu mtu aitwe aolewe. Sasa hivi piga hii kitu. Ukipiga mtoko, piga jinsi yako, piga pensi yako, piga sketi yako, ukatizi mitaa miwili.
Bwana mwenyekiti, tuiongelee jezi moja moja.
Masiara.
Hiyo ya kijani kama tunavyoiona hapo.
Yeah. Hii sasa unakosea, sio jezi.
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
Mambo mapya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba vitu gani vimetumika kwenye huu mtoko. Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, muelekeze kamera, mic sheni chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z. Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama ALLY Kamwe, naondoa kama Sheria Ngowi. Yaani na balance court. Nimekuja kama ALLY Kamwe afu nataka niondoke kama Sheria Ngowi. Karibuni kwenye dunia Sheria Ngowi, ALLY Kamwe nawakilisha. Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935.
35.
Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90. Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapa katikati ya ramani ya Afrika, unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, Young Africans tumo. 90 yetu hiyo hapo. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio hii huu mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans, ukubwa wa Young Africans. Kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa hiyo mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramids hapo kati.
Kuna kama sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yani huu mwaka umekaa katika ni pattern hivi. Sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern, ni pattern. Eleweni vizuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama Sheria Ngowi. Pattern inakuja 1935. Ndio huu mtoko wetu wa kwanza. Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Ugenini.
Ya away. Hapana, twende kwa order. Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit. Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yaani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa 75% kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu.
Kwenye ubunifu.
Mnaona hii tarehe? Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania. Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwa mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walivyokuwa wanakimbia walikimbia wote, yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa. Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu
unamuona.
Utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa, kwa sababu yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa.
Wanakula.
Hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa. Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu.
Cha nani?
Sasa hichi kiatu tutangaze. Mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni Tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia.
Fidia.
Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua, tukakiprint.
Mwenyekiti, Kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hicho.
Mzee wa saluti hicho. Lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana Kama sio yeye basi Mzaramo.
Mguu mkubwa huu. Sio Mzaramo huyu bigi. Mguu mkubwa huu.
Semaji hapana,
Hamna, Ahmed aingie huko. Aingie huko. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatuicha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje? Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona Kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu hii jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu. Lakini umemuona Kolo akatisha mbele yako, wewe itinge tu hii jezi. Hapo kishaivai, wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha huo. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame Kolo mbele, aitazame umtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani inazungumza nayo.
Sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza hii. Fuatilieni vizuri. Akisimama mtu ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti. Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husda na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka humu, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu hiyo. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah Benjamin Mkapa. Yaani bila kuchelewa, tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha.
Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutatafuta, wewe ni nani wewe? Atajisema. Wewe ni nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali msikimbie tena. Yaani msikimbie tena tukaweka mbili mwakani.
Hauko kwenye kimataifa.
Ehe, umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya. Tukaongeza kitu kingine. Njooni mjione kumbukumbu yenu tukiwakabidhi tarehe 16. Jezi ya tatu, mtoko wa tatu sasa ni huu hapa. Nyeusi ambao ni third kit. Huu ni mtoko wetu wa tatu. Mtoko huu ukiuangalia vizuri, of course ni miongoni mwa mitoko ambayo imenunuliwa sana. Unajua huu mtoko ameutambulisha yule kocha wetu wa fitness.
Kocha.
Ehe, atunyanyasa naye sasa hivi yule.
Unanyanyasa?
Atunyanyasa kiukweli.
Kuna namna kawaingilia kwenye
Nimeanza kuanzia kesho. Nimeanza program ya gym. Na kesho kweli, kesho mtaanza kuona clip zangu nikiwa gym. Haiwezekani watu wenye vitambi tushuke thamani kwa ajili ya mtu mmoja.
Manyanyaso.
Kwa hiyo nitapiga six pack, nitapiga matatu vizuri na mimi. Sababu sinaona.
Siku mbili baba, siku mbili. Sema kakuzidi urefu.
Six pack ni kujitoa tu, mimi nikikesha masaa 48 gym azidi.
Kwenye urefu ndo shida sasa.
Urefu sinapiga viatu virefu shehe vikija huku. Unaelewa? Sasa huu mtoko ndugu zanguni, ukiangalia vizuri chini kabisa, chini, leta kamera chini hapa, unauona kilele cha mlima Kilimanjaro chini hapa, alafu kuna mwenge wa uhuru, kuna mlima Kilimanjaro, alafu juu umewekwa mwenge wa uhuru. Waandishi nyote si mnaithibati nyie? Historia ya mwenge wa uhuru umewekwa pale kilele cha mlima Kilimanjaro ulikuwa unamaanisha nini? Ithibati.
Ithibati sasa.
Hii inakumbusha uhuru wa Tanganyika.
Nyirenda huyo aliweka pale.
Nani?
Nyirenda.
Nyirenda. Uhuru wa Tanganyika ndio mwenge wa uhuru ulipandishwa pale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa klabu hii Young Africans Sports Club ilishiriki kwenye kuupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo jezi hii ni jezi ya kuvimba, ni mtoko wa kutamba, kwa sababu ulishiriki ndugu yangu Klabu yako ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo ukipiga mtoko huu unatakiwa ujivunie, utambe, utembee mikono ikiwa imetanuka vizuri, kwa sababu wewe kwenye taifa hili una mchango wako. Kama yuko mwingine naye aweke. Sisi tumeweka hii mwenge wa uhuru ukituwakilisha wananchi, ukituonyesha ndani na nje ya Afrika kwamba klabu hii ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hizo ndiyo tafsiri tatu ambazo tumetumia muda mwingi kufikiria kuweka ubunifu kwenye mitoko yetu. Swali imeisha.
90 kwa nini iko kwenye kila jezi?
90 kwa sababu sino mwaka ambao tumeanzishwa, yani tuna miaka 90.
Kwa kila jezi lazima
Kila jezi lazima ikumbushe miaka yetu, watu wasije wakajisahau. Yani lazima ikumbushe ukubwa wetu, miaka 90 ya klabu Young Africans Sports Club.
Bwana, jezi ya pre-season imerudi na kombe. Jezi hii sasa ambayo ni rasmi
tarehe 16.
Inaanza nayo.
Wala sina haja ya kuwa na kificho. Sina haja ya kuwa muoga muoga. Kama napiga mtoko huu alafu nakuwa mnyonge mnyonge, mimi nitakuwa najikosea sana. Ukishapiga mtoko huu hapa unasimanga watu, hapa unaonyesha ukubwa wako, hapa unaonyesha historia ya klabu yako. Unakuwaje mnyonge ndugu zangu? Huwezi kuwa mnyonge. Kombe la kwanza tulipata na jezi za pre-season Rwanda hiyo. Kombe la pili inshallah tutalipata na kiti hii Benjamin Mkapa tarehe 16. Swali zuri sana, nimeona likijadiliwa sana. Ndugu zanguni, haya mambo ya mikataba haya inabidi mwe mnayaelewa vizuri haya. Na siku ile nilizungumza kitu pale kwenye uzinduzi kwamba kuna somo tunalitoa kwenye mikataba. Kampuni ya Haya tumeingia nao mkataba ni 3 point gani ile? 3 point ngapi? 3.3, 3.3 bilioni kwa miaka mitatu. Jamani, ni mahususi logo yao kuonekana kwenye jezi za wachezaji tu. Yaani ule mkataba wa Haya kukaa hapa ni jezi zitakazotumika za timu tu. Sio, mnaelewa? Yaani ndo thamani yake ile 3.3 billion.
Sio kwamba na ingekuwa huku ingekuwa shughuli nyingine, mpaka mashabiki ni shughuli nyingine hiyo. Ndio maana hii kuna 21.7 SportPesa tumeingia naye kote. 21.7B, si ndio? Lakini haya ndugu zangu, nikawafundisheni hao watu. Unapoweka bega hapa, unapokwenda kwenye meza ya kujadiliana thamani ya klabu, lazima ujue una hit wapi. Jezi inayotumika na wachezaji na kuna jezi za msimu za mashabiki. Kwa hiyo thamani yake bwana tumezungumza naye inaishia pale kwa players.
Bega la kushoto la wachezaji.
Jezi itakapotoka la jezi ya wachezaji, atakayovaa Pacome, atakayovaa Boyeli, jezi ile itakayoonekana kwenye mechi ndio ina haya hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki tuna room nyingine, tunaweza tukaamua sasa kwa jezi za mashabiki za msimu tuweke mwingine hapa. Hiyo ndio business. Wadogo washike peni na karatasi. Sasa maswali ya maisha nimalize mwenyewe.
Tuambie takwimu za mauzo.
Mauzo, unajua sisi kwenye pre-order tumeuza 70%. Unajua maana ya pre-order? Yaani ni mtu anatuma hela yake hajaona mzigo. Tafsiri ya 70%, kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Yaani wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wanajua Yanga hawajai kufeli kwenye mitoko yao. Kwa hiyo wanalipia mapema. 70% tulikuwa tumeshauza. Leo hapa makao makuu kutoka saa 5 tuliozindua mpaka hii saa 8 karibia 75% ya mzigo wa leo wote na wenyewe umeshanunuliwa. Watu wamekuja wamependeza, wanataka mitoko hapa. Umeelewa? Sasa imagine leo ni Jumapili, watu wengi hawako mjini kwenye heka heka. Kwa hiyo kesho tutaongeza mzigo mwingine mwingi hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kesho ukiamka njoo amkia hapa. Kija Kariakoo, kija Buguruni, we shughuli zako, njoo makao makuu hapa uchukue mtoko wako. Mapema zitakwisha. Mikoani kwa sababu tumeshauza kwa pre-order, tunaamini zitafika kwa kasi, na wale viongozi wa matawi ambao walinunua kwa pre-order saa hizi kwenye mkoa wowote tayari mwananchi kapata jezi yake. Nimemaliza eh. Sasa basi.
Kuna swali moja.
Sasa
Kuna hao wanasema kwamba hizi jezi za msimu huu na zile za msimu uliopita zina kama zina mfanano kidogo, naomba.
Hilo wenge hilo. Hilo wenge hilo.
Bado.
Nimeona hilo wenge, unajua kitu kikiwa kizuri, alafu ukishakuwa na roho mbaya, kama unapata mawenge hivi, kama unapata uzwazwama hivi, unajua unapagawa kidogo hivi. Mwaka jana walisema Yanga tumetoa vitenge. Si ndio? Yanga ametoa vitenge. Haya, mwaka huu zinafananaje na mwaka jana? Kama sio wenge hilo. Yaani unajua mtu anabwabwaja cha kukosoa akioni, kila akiangalia. Na sisi tukaona hawa kwa sababu watakuwa bize kutafuta jezi zetu, makosa yako wapi? Tumwapa mshindo huu. Haya, kosoeni. Chambueni, nyinyi mabingwa kuchambua, chambueni hii sasa.
Mwaka jana hapa ilikuwa ina 5, safari ina.
Tunasemaje? Wao si mabingwa kuchambua jezi za Yanga zikitoka, sijui kuna vitenge, kuna nini. Haya, chambueni chuma hiki.
Kala nyoyo.
Chambueni. Wekeni discussion, chambueni walisepa. Tafutaneni haya, angalieni sura zenu. Maka mwaka jana ilikuwa hiyo vitenge, mara sio rangi zile sio za Yanga. Haya, chuma iko wanangu. Jazeni za kwenye peji mchambue. Vipi? Imekuwaje hapa? Nani huyu? Kiatu cha nani hichi? Huu ndio uchambuzi mfanye. Buti la nani hili? Maana hili jeje hili. La nani hili?
Mzaramo.
Hivi bwana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri mmeona standard ya uzinduzi wa mitoko ya kimataifa duniani kote. Fuatilieni, iwe ni Real Madrid, iwe ni Barcelona, iwe ni Liverpool, iwe ni Arsenal, iwe ni Manchester. Mungu ijalie Manchester leo. Amina.
Hapo ndio shida sasa hivi.
Manchester ananitia unyonge. Yaani unajue kama kuna kitu wana Yanga tunapata shida ni mwana Yanga ambaye pia amechanganya na Manchester.
Na Manchester tuko wengi.
Inawezekana mchana unafurahi kama hivi, ukifika saa 12:30 leo unalala usingizi mgumu. Mungu atujalie. Mechi ya kwanza tumepambana, tumefungwa goli lisiloeleweka. Leo Mungu atujalie. Sasa standard zote ukiziangalia, timu zote kubwa duniani. Jezi ndugu zanguni, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata. Waandishi tusaidieni kuwaambia watu ukweli. Jezi sio shughuli za kibao kata. Jezi hazikodii matarumbeta ndugu zanguni. Jezi hazina madela, hamna. Huu ni mtoko, ukiutoa watu waone details, wametulia. Mtu apige tathmini, hiki ni kitu gani, hiki ni nini. Ukiona matarumbeta, vibao kata, mara sijui wasanii njooni muimbe, mara sijui tutakuwa maana mimi taarifa nimeipata yote, niwaambie ukweli.
Kina Nkozana ndio mchekeche.
Sisi Yanga tuna intelijensia ya juu mno.
Ndio ratiba yote.
Nimeona Nimeziona jezi zao, number one. That's very true, siwadanganye. Nimeziona jezi zao. Naogopa kusema kwamba inaweza kutumia kama dekio. Naogopa kusema kwa sababu kuna madekio mengine ni mazuri zaidi. Kwa hiyo naogopa kuyadogosha madekio kwenye nyumba za watu. Nyinyi wenyewe mtajionea hiyo timu siku ikizindua jezi zake. Nimeona. Lakini la pili, nimeona orodha ya walimbwende waliochukuliwa wapite jukwaani hivi hivi, ndugu zanguni, hivi hivi, sijui mnaelewa nyie? Yaani wametafutwa walimbwende kama 80 ambao watajukwani, yani kama wana jukwaa la urembo hivi. Lisipotokea hilo, chukueni bakora mje mnichape hapa. Labda wafute leo. Kuna orodha walimbwende kama 80 hivi watapita pale mbele hivi. Wewe pale. Baada ya hapo kumewekwa orodha ya wasanii kuja kuimba. Haya, tuulizaneni. Hicho ni kitchen party au ni uzinduzi wa jezi?
Bado ubwabwa.
Ni kibao kata hicho?
Wao wanasema ni sherehe.
Haya, wakagundua kwamba watachosha watu, wakaweka na maubwabwa pale. Mtu atafika pale nje apige na ubwabwa. Yaani mtu ale avimbilwe afu akae, jezi ikizinduliwa kashachoka. Kwa hiyo akija asubuhi kashauziwa kitu kibaya. Hem, tuwasikitie kidogo. Ndio maana sisi tumetoa mtoko classic proper, namna ya kuannounce mchana kweupe, kila mtu anaona. Sio unazindua jezi usiku, marangi ya kwenye ukumbi kama yachanganya changanya hivi, una blue kijani, maana inaingia mchana kweupe, kila mtu ameona mtoko wa Young Africans. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, niko hapa nimesimama, hamjakaa mkaona jezi bora za msimu wa 25-26 kama ambazo Young Africans tumezindua. Saa hizi kwa sababu si hamjaona zingine, si hamjaona zingine, msinijibu, wekeni subra. Acha timu nyingine zizindue, alafu mtakuja kulinganisha. Sisi tuliwaambia ukitaka kushindana na Yanga ndipo utapoumbuka. Ni bora wakubaliane kwamba daraja lao liko chini, wauziane huko. Ukitaka kujikompea tu na Young Africans Sports Club utapata aibu. Nyie mshapata jezi?
Bado.
Mtavaa mkipewa?
Tutavaa.
Kisugu.
Ah, Jadu simwamini. Bana, umemwona Kisugu?
Kisugu Kisugu amenipigia, kaniomba jezi tatu.
Sio peke yako. Sio peke yako ndugu yangu.
Mimi Mziwanda yupo hapo nyuma kapanga foleni.
Mimi Mimi mzee Kamwe.
Kaja na pikipiki.
Yupo hapo.
Mimi mzee Kamwe, jezi imezinduliwa tu. Kaanza baba shikamoo, nikamwambia unasalimia? Ah, bwana nimechanganyiwa kidogo. Hii ya njia kijani imenichanganya hii. Nikamwambia kijani nini? Ah, kama naona aibu kuniambia hivi. Akaambia huu mtoko wenu bwana, mtatafuta kofia.
Lakini ukamuelewa kwamba anahitaji jezi.
Nikamwambia kofia ya nini? Nitakuwa navalia na kofia. Nikamwambia mzee wangu, leo umeamka umenisalimia mimi mtoto wako. Shida nini? Akabidi afunguke. Bwana mimi navumilia, navaga vitu visivyokuwa vizuri, yani nyinyi mnatoa vitu vya maana. Kwa hiyo naomba nipambanie 3XL hiyo ya kijani. Nikamwambia umtoko wa Yanga. Punguza sauti mwanangu. Kwa hiyo mzee Kamwe nampelekea pia na ya kwake ambayo atavaa pia nabii mkubwa. Hii msioni ni peke yenu. Tumesumbuliwa sana leo. Ndugu zangu waandishi, wana Yanga tumesumbuliwa sana leo. Watu wakituomba jezi. Tunawashangaa. Wewe kwa hiyo unaomba jezi? Watu wanasumbua mno, wanataka hizi jezi. Kwa hiyo tuwaambie kesho pia mauzo yanaendelea hapa makao makuu, mje. Tunazindua, tunauza. Hatuna mambo mengi. Mje pia mnunue jezi.
Swaiba wako hajakusumbua?
Huyo kamsumbua Fumau, nimeona kamsumbua Fumau. Yanga hapa na kwenye maduka ya GSM unapata mzigo chap kwa haraka. Asanteni wanangu.